Ufadhili unahitajika haraka sana ili kutoa msaada kuokoa maisha, ikiwemo makazi, fursa ya maji safi ya kunywa, elimu na huduma za afya. Uhaba wa chakula ni mkubwa sana huku kukiwa hakuna ufadhili wa kutosha, na hivyo tayari imepelekea kupunguzwa kwa mgao ambao kwa kiasi kikubwa utawaathiri maelfu ya wakimbizi. Msemaji wa UNHCR Babar Baloch anaelezea.
Today we are talking about 2.2 million South Sudanese refugees.
Leo tunazungumzia kuhusu wakimbizi milioni 2.2 wa Sudan Kusini walioko katika nchi jirani, na kiwango kikubwa cha wakimbizi hao ni watoto. Tunazungumzia kuhusu watoto milioni 1.4 wa Sudan Kusini ambao ni wakimbizi. Kiwango ambacho cha fedha tulichoomba hivi leo kitawasaidia wakimbizi walioko katika nchi tano jirani, lakini pia jamii wenyeji ambao wamekuwa wakarimu kuwapokea wakimbizi hao.
Sudan Kusini ni taifa changa sana duniani ambalo lilipata uhuru kiasi cha mwongo mmoja uliopita. Lakini hivi leo mamilioni ya watu wake wamekoseshwa makazi ama wako ndani au nje ya mipaka ya nchi hiyo. Mzozo unaendelea kuwakumba watoto zaidi, huku asilimia 65 ni wakimbizi wa chini ya umri wa miaka 18, wakiwemo watoto 66,000 ambao wametenganishwa na wazazi wao ama wale ambao walikuwa wanawalea. Huku baadhi ya maendeleo yakiwa yamepatikana katika kutekeleza mkataba wa karibuni wa amani, mahitaji ya kibinadamu na ulinzi bado yako juu mno, kwa hali ambayo kwa kiasi kikubwa inaendelea kwa wakimbizi katika bara hilo la Afrika. Idadi kubwa ya wakimbizi wa Sudan Kusini wamepatiwa hifadhi katika maeneo ya ndani mno na ambayo hayana maendeleo. Janga la COVID-19 ukichanganya na changamoto zinazohusishwa na mabadiliko ya hali ya hewa ikiwemo mafuriko makubwa, ukame na janga la nzige vimefanya hali tayari kuwa mbaya sana.
COVID is not only a health crisis.
Sio tu mzozo wa afya, ni mzozo kwa maisha ya watu pia. Kwa hivyo hali ya kimaisha nayo inapotea. Tunaona kupunguzwa kwa mgao wa chakula. Wakimbizi na jamii wenyeji hawana chakula cha kutosha, na sisi hatuna fedha za kutosha kama mashirika ya misaada ya kibinadamu. Ina maana kuwa hatuwezi kufanya mengi kwa wakimbizi na jamii za wenyeji.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Ethiopia, Kenya, Sudan na Uganda zinaendelea kuwa wakarimu kuwapokea wakimbizi wa Sudan Kusini na kuchukua hatua katika kuwaingiza kwenye mifumo ya kitaifa ikiwemo afya na elimu kulingana na mkataba wa ulimwengu kwa wakimbizi. Kiasi cha wakimbizi 350,000 kwa hiari yao wamefanya maamuzi ya kurejea Sudan Kusini mwaka 2017, na juhudi zinafanywa kuendeleza utaratibu wa amani na kuwasaidia wale wanaorejea nyumbani. Bado mipango haijawekwa sawa kwa idadi kubwa ya wale wanaorejea na ufadhili unahitajika hivi sasa kuwasaidia wakimbizi na jamii wenyeji ambazo zimewakaribisha. Khadija Riami, VOA, Washington.